Bana Mashaka Pinga.
Oi! Kama unaona vyombo hivyo, unaona vyombo hivyo. Unaona vyombo hivyo.
Hii kwa ajili ya nani?
Nimekwambia hii itakuwa imning'inize yule simbilisi yule kule Tanga, lakini mwisho wa siku kaniletea pila lake la chupili chupili, pila kubebwa, pila Rose Muhando. Yaani yule na hasira naye, kati ya mtu ambaye anazidi kunipandikiza chuki mpaka sasa hivi. Yaani wale watoto wale. Yaani wanazidi kunipandikiza chuki. Yaani nikiliangalia pila lenyewe bovu, mimi na mpira mkubwa, lakini nashangaa eti yeye kachukua ngao.
Kushinda vitu vingi.
Yaani la, yani na
Kichwa kina vitu vingi.
nimeligonga chuma mbili zote zimekataliwa, akaenda kwenye mapira yake yale ya nini wanasema Rose Muhando, wanasema maisha ni kombolela butuo kwa wenzio, ndio kilichomuokoa pale. Lakini vinginevyo nimempigia mpira mkubwa, hata yule simbilisi mwenyewe ukiwauliza wale mashabiki pamoja na viongozi wao wanajua kabisa pira nilompigia siku ile pira la kimataifa, pira kibingwa.
Sawa. Ni kubwa. Sawa Mashaka. Hii umenunua kwa ajili ya kuwapiga Asas leo.
Hii bwana hii bwana nimeinunua buku 9.
Kwanza shilingi ngapi?
Hii buku
Naomba mimi nikushike. Bana mtazamaji wa Mpenja TV, Mashaka Pinga wala kupiga nako. Sawa. Kwa ajili yao.
Hii kwa ajili ya Asas. Yaani moja kati ya timu ambayo imeingia kwenye mtumbwi wa vibengo, naweza nikasema imeingia choo cha walemavu ni hawa Asas. Ni jinsi gani tulivyokuwa tuna hasira na ghadhabu na hawa viumbe.
Wameudandia.
Yaani zile hasira za kule Tanga kule kwa yule bwana alobebwa kule, yaani hasira zote maskini wa Mungu. Yaani nakuja kumdondoshea huyu nani Asas. Amekuja siku mbaya, yaani bora hata angesubiri ligi kwanza ianze. Ni wachangamshe changamshe kwanza kwenye ligi, alafu niseme kwamba welcome to Asas. Lakini sasa madam sasa huyu kaingia sehemu mbaya. Wanasema kwamba hili chocho wapitaje, afu mwenyewe kaenda kapita. Ama hakika cha mtema kuni. Sasa kuna msemo anakuambia atakipata cha mtema kuni. Sasa sielewi huyu cha mtema kuni alikula nini mpaka kaza kutema kuni. Ndio kinachokwenda kumkuta huyu Asas. Nasikia sijui Jibuti, sijui Asas Jibuti ni katimu kamoja hivi kapo kapo.
Kutoka Djibouti hapa.
Kwa haka leo nisipo kalamba weekend. Yaani Jumatatu mpaka Jumapili nimekaa pale, haka lazima nikalambe wiki.
Sawa, Mashaka.
Yaani nataka nipeleke
Wiki ni kono la nyani. Tuhifadhi, tutazungumza hilo. Kuna kitu kimoja nimependa. Nataka tuwaambie wana michezo kuhusu mtoko wako wa leo.
mtoko.
Mtoko wa leo.
Huu mtoko.
Bwana Bruno, tupe picha vizuri. Tuanze kuanzia chini. Kuanzia chini.
Huu mtoko.
Hapa kuna All-Star. Hii nini?
Haya, hapa hii laba hii.
Hii
Unaona? Alafu hili linaitwa jibuti.
All-Star.
Yaani hili buti ujue. Kwa hiyo wale wanaitwa jibuti.
Jibu.
Kwa hiyo ndio maana nimevaa buti. Ndio maana ukiangalia hata ukubwa lina utofauti. Unaliona? Unaona lilivyozidiana, unaona?
Alafu hii kubwa.
Unaona lilivyo, hili lina maana hili ni kubwa. Kwa hiyo hili ni jibuti, unaona bana?
Alafu hichi kibuti.
Ndio unaenda kuwatwanga.
Alafu hichi.
Hiki ndio wale vile vitimu vidogo kama unaona vya kina Simbilisi, akina nani, akina Azamu afunga madishi, unaona bana? Lakini hili ni jibuti ndio unakuja kumbomoa siku ya leo.
Sawa, sawa.
Na ndio maana nimetokelezea namna hii.
Sawa, hapo kuna socks nikajua mvaa gadi. Kumbe huo mguu. Nikajua mvaa shin guard.
Ila bwana usinione nimependeza bwana.
Sawa, ngoja sijamaliza. Sijamaliza. Bei gani hapa chini?
Hapa bwana, hapa kwanza kuna tofauti tofauti. Hapa nimenunua 15,000, hapa nimenunua 20,000 kwa sababu hili linaitwa jibuti. Unaona bana?
Sawa, 15 20.
35 hapo.
35 inatosha. Socks
Socks bwana hapa hizi 8,000 hizi ujue.
8.
8,000 hizi.
Sawa.
Ukija hapa sasa 5,000 5,000 hapa. Ukija hii hapa 4,000 hii ujue. Ukija hapa sasa, hapa ndo siguse hapa. 50.
50.
50.
Sawa, umu.
Kwa hapa hapa bwana, hii ya kizamani zamani, kipindi hicho cha nyuma kabisa. Hii ni ilikuwa inauzwa shilingi 7,500. Unaona baki miaka hiyo. Unaona miaka hiyo.
Bunduki 9,000.
Ala 9,000.
Kitambaa hichi buku hichi.
Yaani hiki kitambaa cha timu ya taifa kinacholingana na timu ya Yanga. Ai, buku mbili, mimi sinunuage vitu vya buku.
Bana hivi buku.
Nimekwambia buku mbili. Unaona bana?
Vuvuzela
Ukija vuvuzela 10,000 nilinunua Mkwakwani Tanga 10,000.
10,000.
Ukija miwani 4,000 hapa 4,000, shilingi ngapi hiyo?
Hichi cha juu, hichi cha juu.
Kitambaa huku 6,000. Yaani mimi hiki nimekisahau hapa 6,000 hiki.
Hichi maxao hichi. Hicho jero.
Wewe kuna kitu cha Yanga kinauzwa jero 6,000 hapa. Yaani mimi ukinikaba alafu kaenda sehemu hii bado hiki hapa.
Bado hichi, bado hichi.
Hiki 3,000. Hapa 4,000.
Kwa hamna mvaa shilingi ngapi?
Yani
Kwa haraka haraka. Kuna kama 100 hivi.
hapa ukinikaba mimi alafu kaenda kuuza unafungua duka mjini.
Kuna kama 100 hivi.
Yaani unafungua duka mjini.
Au kama 200 fulani.
Yaani ndio maana mimi ninapotembea huwaga najihisi nani ananifuata, nani ananifuata.
Asante. Unajisikia?
Lakini sasa mambo haya bwana, Yanga na masponsa ujue. Unajua mimi kipindi cha nyuma wakati jezi zinazinduliwa, mimi mpaka kuvaa jezi mpya, mpaka karibu ya msimu huko jezi ndo zinapungua pungua bei. Hata mechi za mikoani huko zilikuwa Kwenda dakika sasa unaniona naye mara Tanga, mara si wapi. Kama unavyoona jezi ilivyozinduliwa, umeniona makao makuu ya Yanga pale siku ile nachukua ile jezi ya kijani.
Mkoani mapema tu ya kwako. Si kama hii hapa pia umechukua pale.
Yanga nikikwambia Yanga ina masponsor, Yanga ni kubwa, ina maana hata watu wake ni wazito. Kuna bwana mmoja anaonifanya mpaka niendelee kuwa sharubaro mjini hapa. Anaitwa Leonard Rikadi ama Leonard Luziro, yupo pande za Morogoro. Ni mwanachama nguli wa Yanga. Yule jamaa yupo yani duniani hapa, yupo Leonard mmoja tu duniani hapa. Yule jamaa akifa aozi, yule jamaa akifa aozi. Sasa we mapamba yote unaopigilia hapa mpaka nataka kukabwa. Huyu ni bwana.
Mashaka, unajua ile nyimbo zingatia maokoto. Unajua? Hebu imba ile nyimbo.
Manini?
Maokoto.
Nimekwambia yale maokoto.
Zingatia maokoto.
Yani zingatia maokoto. Ananiweza niwezesha mimi ni Leonard Rikadi, Leonard Luzio ananifanya niendelee kutamba mjini.
Sawa.
Mimi nimekwambia yule mwamba, ngoja nimpigie na kifilimbi kabisa.
Ukimaliza pia kifilimbi cha Yanga.
Bado yuko mmoja tu duniani hapa.
Cha Yanga mimi nakitaka cha Yanga na Asas.
Si ndio hiki hapa? Sasa hiki hapa hiki tunakwenda kuanzisha mpira na tunamaliza.
Kifilimbi cha Yanga na Asas.
Hiki tunakwenda goma linaanza hilo. Sasa mpira dakika 90 umekwisha. Nimeshambutua sasa. Huyo aloingia kwenye mfumo Asas aka Djibouti. Baba nishamlamba wiki Asas.
Ngapi hapo?
Yaani nimeshamlamba wiki.
Kontra nyani.
Yaani kwani siku na siku ngapi? Yaani siku 7 wazungu wana.
7.
Sasa siku 7.
Wiki umehesabia sawa kwa 7 sasa.
Siku saba, siku saba Kiswahili hicho. Kiingereza inaitwa G7. Yaani huyu leo nimemkosa kosa G7.
Kwa lugha gani?
G7 Kiingereza hicho.
Kwa Kispaini?
Kwa Kispani sasa Kispani sijui labda nikwambie kwa Kihehe sasa.
Kwa Kihehe.
Hiyo ngongera hiyo namba 7 hiyo. Acha nikampe haki yake, haki ya Mungu.
Sawa. Kuna hapa hauko mwenyewe, kuna mdau, huu mdau wako huyu ujue.
Mzee wa shuka.
Uko na mzee wa shuka. Hebu kwanza ili tandue hili. Tandue tulione ili shuka.
Hebu shika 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 shika.
Tanua hivi tupate na picha sisi.
Shika shika shika.
Safi. Masaka kile ukibinya bunduki inalia. Mzee wa shuka. Hili shuka limeandikwaje? Sasa najaribu kusoma, hem geuza hivi. Nataka nifanye hivi sasa. Hapa kuna Young Africans, Young Africans, Young Africans. Sawa, yani kifupi ile shuka la Yanga.
GSM.
GSM sio? GSM yuko imeandikwa mapambo na nakshi. Umeshona mwenyewe ile?
Ili hapa bwana nilitoa oda Uturuki.
Oh, kunjua eka kwanza. Eka. Eka begani kama ulivyokuwa umeliweka. Eka begani. Eka begani. Mashaka njoo. Ili swala tujadiliane wote hapa kama wana michezo tuzungumze. Umesikia mdau anasema shuka ulitoa Uturuki sehemu gani?
Uturuki.
Mpunguzie na mwenzio anataka shuka.
Uturuki pale kuna kampuni moja hivi. Kuna kampuni moja iko Uturuki pale.
Inashona mashuka.
Yaani ile inatoka kwa oda. Sio kusema inashona, yani haishoni, yani ukitoa oda ndio unaletea unachokitaka.
Kwa oda. Okay.
Yani unaletea unachokitaka.
Wewe ukaona shuka la Yanga.
Kwa hiyo nikasema kwamba bwana mimi natoa oda kwa sababu yani kutoa oda tu kwanza, yani mpaka kupata material inagharimu kama milioni.
Milioni.
Yani material tu hayo. Yani material yanagharimu kama milioni. Yani bado hela.
Sasa mbona kama hapa kafuma mama chanja nyumbani?
Sasa wewe unaona hivyo.
Sasa kufuma mama chanja ya Masaka mtoto.
Hii hapa ni hii hapa.
Masaka njoo. Tusaidiane. Hapa sikafuma mama chanja nyumbani hapa.
Ujue kitu kimoja, Yanga huwa
Huo ni hapa, hebu tupe picha vizuri.
hii haijafumwa na mama chanja hii.
Hii hajafuma na mama chanja hii.
Hii hapa ni mashine. Wewe unaona vibaya hii mashine.
Sio mkono useka.
Sio mkono. Sio mkono huo.
Sasa mimi nikitulia natoa hichi.
Huwezi kutoa.
Nikitulia kabisa nimetuliza kichwa.
Sasa ukitaka kutoa lazima ukatafute wembe, afu wembe wenyewe unoe tena. Si unaona makali ya wembe?
Bwana mimi nakurahisishia. Shuka kama hili nilikuta linashonwa kwenye mashine kule nyumbani. Kuna dada moja ana mashine yake. Nikamuulizia shilingi ngapi, akanambia nimwandalie 700,000. Kwa hiyo huyu bwana anachokiongea kiko sahihi.
Kwa huyu amechukua original yenyewe.
Sasa huyu mimi hiyo ilikuwa nyumbani ujue, kinyumbani nyumbani ujue. Sasa huyu Uturuki, ujue Uturuki haendi mabasi wala malori kule. Kule lazima lije
Mwewe.
Mwewe
lazima ije mwewe ama meli. Sasa ile meli wewe unafikiri shilingi ngapi? Ndege unafikiri shilingi ngapi?
Kuna gharama za usafiri na nini.
Usafiri, vibali. Kwa hiyo huyu yuko sahihi anaposema milioni.
milioni 1.
Unaona kazi hiyo sasa?
Hapo mmesaidiana kiuandamizi.
Sio kiuandamizi, yani kwamba ni kitu kwanza kitu kimoja mimi nashukuru kwanza kitu kimoja tumefika Djibouti salama. Kwa sababu hapa tuko Djibouti na Mashaka umemwona ana bunduki.
Hapa mko Djibouti hapa.
Alikuwa hapa tuko Djibouti. Hapa tuko Djibouti kwa sababu huyu alikuwa na siku na vita kule, alikuwa anajiami ndio maana kanunua hii.
Ndio maana uko na bunduki.
Ndio maana na bunduki alikuwa anajiami kwa sababu huku kuna kwani mgeni nani?
Mechi ya leo Yanga.
Wa mchezo lakini sio mgeni wa eneo.
Wa mchezo wa kila kitu. Kwa sisi tuko Djibouti hapa, tuko Sudani.
Okay. Kwa mchezo wa pili mkija kucheza na mko Tanzania.
Ndio tutakuwa tuko Tanzania. Kwa hiyo nashukuru kwanza kitu kimoja, wana Yanga wameitika kwa wingi kukusanyika wote kwa pamoja kuja mpaka Sudani. Yaani hapa tuko Sudani. Tumekuja kuangalia mpira Sudani. Yaani wana Yanga wameitika.
Nakubali.
Yaani Sudani ina watu.
Sudani?
Ina watu wana Yanga alafu.
Kwa wote watu wa Sudani wana
Yaani wote wako Sudani, yani wametoa nauli zao kuja Sudani.
Nakubali.
Kwa Mashaka mimi simlaumu. Yaani sema tu kwa sababu mimi mwenyewe ni tulikuwa kwa sababu tunajua kwamba tulisikia kwamba kuna vita huko. Kwa hiyo sasa hivi vita ikabidi ajiami, anasema ngoja nijiami kabisa. Na tulivyofika tu kuna tulifika airport tumeshuka tu pale. Lilishuka kitu kuna deki bu. Kuna deki wakasema vipi?
Mkachukua shuka lao kajifunika.
We.
Au litachanika.
Aliwezi kuchanika ile ya original.
Ili baba ili mpaka ulichana ili.
Ili hapa kuna hiyo original hii.
Kazi ipo. Hawa simbiliso wenyewe akiliona hili.
Yaani nakwambia hiyo wenyewe wanasema jamani hivi inakuwaje?
Wanajua
Sawa. Basi tumalize.
Nadhani kwamba mwanzo uliona lingine. Lile lingine ndo limetumia gharama kubwa kuliko hili.
Okay. Kwa yako mawili.
Lile lingine yako mawili. Ya, ile lilitumia 1,500,000 mpaka linafika hapa.
Ile lingine.
Lile la kijani lile.
Hii ni milioni 1 kamili.
1,000,000 kamili.
Sawa, amna nakula ngapi? Mashaka ameniambia wiki akamaanisha 7.
Sasa kwanza ukisema kwamba wiki kwanza kapunguza.
Kwa wewe Mashaka umwapendelea.
yaani mimi nimewaonea huruma kumbe.
Umewaonea huruma.
Mimi nilizoziona wiki.
Umeona huyu?
Sasa mimi sitaki kuwaonea huruma. Kwa sababu mimi nikisema niwaonee huruma, yani au tuwaonee huruma kwa sababu tusije tukalipuliwa na mabomu.
Tuone hizo wiki zinamtoka.
Si wako kwao?
Si ndo wako kwao sasa watatulipua na mabomu. Si kuna vita. Kwa hiyo basi hii wiki tufake hiyo hiyo wiki.
Wiki tu.
Hiyo iko tuwasahau wasije wakatuzuru.
Sawa bana, mimi nawashukuru sana Mashaka.
Asante sana.
Eko hii hapa mdau mzee wa shuka.
Amina amina. Ila Mpenja TV mko juu, Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee kunenepa.
Nakubali. Asante.
Kuleni mema ya dunia.
Tuendelee.
Kunenepa. Kuleni mema ya dunia.
Kwanza ngoja niipe sifa Mpenja TV. Kuna bwana mmoja yupo Uingereza anasemaga yani mpira ukiisha usiku Yanga inacheza, anakuambia kwanza waga naingia kwanza kwenye channel ya Mpenja. Na aangalie vyombo vya Mashaka Kapingo aka Rais wa Tanzania aka mzee wa panchi.
Angalie vipi
Anakuambia kinikosa mimi Mpenja TV, anasema anajisikia naumwa, yani naumwa. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba Mpenja mpaka kule Karenga kwetu Mkoga kule Tanangozi kule wananifuatiliaga rais wao kwamba
basi leo anakupata.
nakwambia kabisa tupo kamili gado kama nilivyokueleza. Mimi ukinikaba hapa, bwana unafungua duka mjini. Hii shuka hapa milioni 1.
Hii shuku kilikaba hivi hapa.
Ukimkaba huyu bwana na unafungua duka. Kwa hiyo ukitukaba na huyu bwana hapa maduka
Maduka mawili.
Yaani maduka mawili.
mawili unapata mjini hapa. Tena mpaka na change inabaki.
Sawa. Bwana hii hapa. Bwana poa. Nakubali Mashaka. Poa poa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika.
Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.